Mimi mwenyewe nimechaguliwa na chama cha UDA na kwa hivyo mimi ni kwa upande wa serikali, lakini hatutakubali kamwe maaskofu wetu wakosewe heshima na wanasiasa. Hatutakubali maaskofu wetu watusiwe ama watukanwe na wanasiasa. Na nataka niseme nikiwa hapa Kitui, mimi nikiwekea wanasiasa wote, William Ruto rais wetu mpendwa awekwe pande hii na maaskofu awekwe pande hii, niulizwe, wewe Joe Nyutu unaweza kuamini nani? Nitasema naweza kuamini maaskofu peke yake, maanake wale wanamwakilisha Mwenyezi Mungu duniani humu. Na mimi nataka pia niseme kwamba tunajua serikali imefaulu kuwauzia waoga wabunge, serikali imefaulu kuwauzia waoga the judiciary ama majaji wetu, lakini kamwe serikali ijue haitafaulu kuwauzia waoga maaskofu wetu. Hatutakubali kamwe. Tunakuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna siasa iliyotokea, naomba kusamehewa. Bwana Yesu abariki.
Lazima yaheshimiwe, na huo ndio mwito na kauli mbiu ambao tumekuja nayo hapa ya kwamba kanisa, wanasiasa waheshimu makanisa, kwa sababu hayo ndio inatuongoza ile maisha ambayo tunaenda ya baadaye. Sawa sawa, sitaki kuongea kushinda hapo, nataka.
Simama na kanisa, na tunaambia wale wanathubutu kupiganisha sisi na kanisa, wale ambao wanathubutu wakome na wakome. Wale ambao wanasema kanisa haihitajiki kuongea, wale tunawaambia wakome. Walikuja wakapiga magoti, tukawaombea. Si tulifanya hivyo? Unaambiwa na bishop piga magoti, unapiga unaombewa. Unaambiwa na pasta piga magoti, unaombewa. Sasa wakati unaamuka, atuambie bishop, wewe wacha, wewe wacha. Sio ni kudharau kanisa, si ndio? Kwa hivyo sisi tunaambia serikali yetu ambayo sisi tuko ndani iheshimu kanisa, iheshimu mabishop wetu, iheshimu mapadre wetu na iheshimu mapastors wetu. Si kweli watu wetu? Si ni kweli? Kwa hivyo sisi tunaendelea kusimama na kanisa, na vile umetuambia tutasema novena, tunaombea hii serikali, tumeiombea ibadilike, haibadiliki. Sasa tutabadilisha novena, tuombe hivyo.